الكرام الطاهرات أمهات المؤمنين والعلماء صائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. سلامي إلى قمر المدينة طه، سلامي إلى الحجرات حين تراها، سلامي إلى باب السلام وعنده مرخوا خدودك في كريم ثراها. قل يا رسول الله قد جئت بما ترى روح تهيم ووجدها أعياها. يا رب بالمختار عجل زهرة فيها. الضياء إذا الظلام تسيدا. عليك سلام الله دهرا سرمدا. صلى عليك الله يا فجر الهدى تعداد حمد في القلوب ترددا. أضاء بك الكون فعشت ممجدا وتاركتنا في جسدك ولا زلت سيدا. عليك سلام الله في كل لمحة فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. صلى عليك الله يا علم الهدى ما اشتاق مشتاق إلى مثواك. حبيبي يا رسول الله يا حبيبي ذكرك يا حبيبي لم يزل يسقي القلوب محبة ونعيما. يا سيد الثقلين حزت مكانة ومقام عز في النفوس عظيما. يا من سلكتم نهجه وسبيله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. والله ما في الخلق مثل محمد، والله ما في الخلق مثل محمد في الفضل والأخلاق والإيمان. الله فضله على كل الورى وحباه نورا فائق الإمكان. فهو النبي الهاشمي المصطفى من خيرة الأنساب من عدنان. لو حاول الشعراء وصف محمد وجاءوا بأوزان من الأسفار ماذا يقول الواصفون لأحمد بعدما جاء في القرآن. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuko mbele ya viongozi, mwenyekiti wetu, tuko hapa kumhudhurisha Bwana Mtume Muhammad. Wote tuko kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad, na hawa viongozi wetu ndio walitufunza sisi kumjua na kumpenda Bwana Mtume Muhammadin. Leo tumekaa hapa hatuna wasiwasi na viongozi wetu, kwa sababu tumeshajulishwa kwamba kumpenda Mtume ni moja ya sababu ya wewe kuingia peponi. Sallu ala nabi. Sijui niseme nini, maana wakati mwingine ukiwa mdogo tena kusema mbele ya viongozi unakuwa tabu, na viongozi wenyewe wakiwa ni hawa. Lakini nimejifahari kidogo, hata ile shukurani nikaitanguliza zaidi, tahmidi ile nikairefusha kidogo, kwa sababu ya mapenzi ambayo nimeyaona kwa watu wa mji huu, lakini kwa kiongozi wa tarika Mheshimiwa mudiri wetu Sheikh Ramadhani ibn Khamisi, yeye ni miongoni mwa watu ambao wamenipenda na mimi nampenda kwa ajili ya Allah. Idha ahabba ar-rajulu akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbu. Mtume anafundisha mmoja wenu akimpenda ndugu yake Muislamu, basi falyukhbirhu annahu yuhibbu, basi amfahamishe kwamba yeye anampenda. Kitu nilichokiona naibu mudiru Sheikh Muhyiddin amenitoa Mwanza, lakini najua hajanitoa yeye, amenitoa kwa maelekezo ya mudiru mkuu Sheikh Ramadhani. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Mheshimiwa katibu wa taifa BAKWATA kule Mwanza, mimi ni Sheikh wa kata, Kata ya Butimba, na ndio kata ina taasisi nyingi za serikali. Kwa hiyo inatakiwa hata shehe wa kata pale unatakiwa utulize akili. Lakini Sheikh Mlewa yeye ananifahamu, akija Mwanza kule pacha wake Sheikh Kabeke, basi tunakuwa nao pamoja, Ujiji wapi tunakuwa nao pamoja. Sheikh Mlewa yeye tunakutana sehemu nyingi, mwalimu wetu huyu. Huyu mudiru, naibu mudiru Sheikh Muhyiddin kule Mwanza anakoishi, mimi ndio shehe wake wa kata. Lakini tukija kwenye mwaka jana tulimpokea Mheshimiwa Mudiru katika mji wa Mwanza na tulifaika sana kufika kwake katika mji wa Mwanza. Na yeye amefurahika sana kuniona kijana wake nimefika. Maana ndio mara ya kwanza mimi kufika Moshi. Nikipita tu ima naenda Tanga ama naenda wapi napita tu kwenye basi, lakini leo ndo nimeteremka bismillah. Sasa labda niseme kwa ufupi tu kile ambacho kinahusiana na jambo hili, kwa sababu wenyewe wataalamu wa balagha wanasema balagha hiya ta'diyatul ma'na aljalil bi'ibaratin sahihatin fasiha laha fi an-nafsi atharun khilabe ma'a mulaimati kulli kalami lilmawtin alladhi yuqalu fihi wal ashkhasu alladhina yukhatabun. Kama watu wa balagha ndio wanasema hivi, na mimi nianze kwa kukwambieni, idha ma shi'ta fi ad-darain tas'adi fa akthir min as-salati ala Muhammad. Idha ma shi'ta fi ad-darain tas'adi fa akthir min as-salati ala Muhammad. Ukitaka kutoboa katika maisha ya duniani pamoja na akhera, fanya wingi wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Na mimi nimezungumza hivyo vyo ujana ujana, maana na mimi kijana, vijana wanasema ukitaka kutoboa, yani ukitaka kufanikiwa katika dunia, basi fanya wingi wa kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad. Wa in shi'ta alqabula fi da'awati fatakhtim bis-salati ala Muhammad. Na ukitaka kujibiwa dua zako, basi usiwe na haraka, usimalize dua bila kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Fala sawmun yasihu wala salatu liman taraka salata ala Muhammadi. Hakuna funga yoyote wala hakuna swala yoyote yenye kukubalika mbele ya Allah kwa mtu aliyeacha kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Wa in kanat dhunubuka laysa tuhsa tukaffaru bisalati ala Muhammadi. Mabwana, sitoi mawaidha mimi, wenye mawaidha wenyewe wako hapa, mimi natoa salamu tu hapa. Mimi kijana cha mudiru hapa natoa salamu tu. Wa in kanat dhunubuka laysa tuhsa tukaffaru bisalati ala Muhammadi. Na ukayaona madhambi yako ni mengi, hayawezi tena, huyawezi tena kuyafuta, unaona huyawezi kuyaondoa, basi nakwambia madhambi hayo yanafuta na Mtume Muhammad. Na Mtume huwa anatusaidia kufuta madhambi. Walau annahum idh zalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul wajadu llaha tawwaban rahima. Zamani utakuta Mwenyezi Mungu ashakusamehe maadamu umemtumia mtume katika kuomba msamaha. Fama tatadhaafu alhasanatu illa bitikrari salati ala Muhammadi. Wa inda almauti tara umuran tasurruka bisalati ala Muhammadi. Wa inda alqabri tahdha bil amani wa turhamu bisalati ala Muhammadi. Wala takhsha min almalakaini ru'ban idha sa'alaka. Nilichokigundua toka nimefika hapa, nimegundua kwamba hawa viongozi wetu hawa, Mheshimiwa Mudiru, Sheikh wa mkoa, katibu, kadhi yuko hapa, wenye viti wako hapa, hawa wakuu wetu wote hawa, viongozi wetu wote hawa, nilichokigundua wao wana unyenyekevu sana, wanaweza kukunyenyekea mpaka gundua. Ukitoka huko from nowhere, huko ulikotoka, ukaja hapa Zadini ukapokelewa kwa bashasha, unaweza ukaingia mkenge ukafikiria kwamba unajua, kumbe hujui kitu. Umeelewa eh? Sasa usiwaone hawa wazee wamekaa hapo wametulia ukafikiria unawaweza, huwawezi. Hawa wanatumia tu ule ucha Mungu ambao Imam Shafi alisema uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafaa.
Wa akrahu man tijaratuhu almaasi walau kunna sawaan fil bidaa. Mwanafunzi wake Imam Ahmad akamjibu shekhe wake akamwambia, tuhibbu salihina wa anta minhum, si ndivyo hivyo eh? Rafiqu yalhaqu bil jamaa wa man takrahu tijaratuhu bil maasi hamaka Allahu fi tilka albidaa. Sasa mashekhe hawa kwa hakika wana unyenyekevu mkubwa ambao sisi vijana ambao tunasoma tunatakiwa kwanza tujifunze kwao. Na mimi niwaambie tu vijana wenzangu, maadamu bado hawa mashehe wako hai, tuendeleeni kuwa na adabu. Tofauti na hivyo tunakwenda kufeli. Yaani mpaka hawa mashehe hawa ifike pahala sasa wewe fanya. Mimi maadamu leo nimeacha kilemba, nikajua hapa mudiru atakuwepo, nimeacha kilemba. Japokuwa kilemba kile nilivishwa na Sharifu mwenye baba. Mwenye baba ndio alinivisha kile kilemba. Siku moja akafika pale Mwanza akasema, mimi hutuba ninazotaka kusikia ni hutuba za Kiarabu, tafuteni mtu wa hutubu kwa Kiarabu. Wakanitafuta mabwana, nikaja kuhutubu hutuba ile kwa Kiarabu. Baadaye Sharifu mwenye baba akaniambia, hii hutuba ili nijue umebahatisha ama ni kweli, nitakuomba nikuulize maswali, ukiyajibu nakupa kilemba changu hicho utakuwa unavaa. Sallu ala nabi. Lakini ninachotaka kuambia vijana wenzangu, innal muallima wat-tabiba kilaihima la yansahani idha huma lam yukrama faqna'i bidaika injafauta tabiba waqna'i bijahlika injafauta muallima. Hawa mashekhe ukitaka unufaike kwao lazima ujishushe. Swali la Nabi, lazima ujishushe ndio utapata faida, lakini usipojishusha utakosa mengi, na huko utakakokwenda utaona umeshafanikiwa, lakini ukifika huko utakutana na watu bwana, watakukalisha chini, watakwambia bwana, wewe uliwahi kutoka kwa Sheikh Ramadhani, huna unaolijua wewe, kaa chini tukufundishe. Kwa hiyo ukikaa kwa Sheikh Ramadhani, ukikaa kwa Sheikh Mlewa, ukikaa kwa mashekhe walioko katika mji, maana yake utanufaika. Sawa sawa, eh? Usitishike wala usibabaike na sisi vijana ambao tunapiga piga kelele. Elimu zenyewe ziko hapa, hazitakagi kelele. Swala la Nabi. Kwa hiyo endeleeni kuheshimu walimu wenu, endeleeni kuwapenda mashehe zenu, na mimi insha Allah taala nimefurahi sana kufika katika mji huu na muda wangu umeshakwisha, lakini wakati mwingine tena nimuombe Mheshimiwa Mudiru, yeye ndio amependekeza naibu mudiru anilete katika mji huu, basi nimuombe tena Mwenyezi Mungu akitujalia afya na uzima, basi mwakani tena niweke nia ya kuja, na insha Allah taala hapo najua sasa nitakuwa nimeshakuwa mwenyeji na hapo nitazungumza vizuri. Maanake mimi Mheshimiwa Sheikh wa mkoa kule Mwanza, kazi yangu mimi ni kuzungumza. Mtu asikudanganye kule Mwanza eti nina kazi ya kupata hela. Mimi kazi yangu kule Mwanza ni kuzungumza. Ukiniachia maiki hapa nitazungumza maneno yote na atakwisha. Kwa hiyo insha Allah taala sitaki kuwavunjia heshima hapa mashehe zangu kwa vile niko mbele yao na muda wenyewe hautoshi, lakini kazi yangu mimi hasa ni ya kuzungumza. Na kule kanda ya Ziwa nafahamika sana ni kiboko ya maanswari. Yani ukiwa muwahabi hivi kule kanda ya Ziwa kule Mwanza, Geita, sijui Kagera, wanasema kule kuna Msabaha. Msabaha mwenyewe ndio mimi. Mimi ndio kazi yangu mimi kupambana na wale mawahabi ambao wanapinga mambo kama haya. Basi wewe kule ukiyasikia tu Sheikh Muhidini naibu mudiri anajua. Ukiyasikia tu kule kanda ya Ziwa mtu anayapinga, basi Kabeke miongoni mwa majeshi yake, Sheikh wa mkoa wa Mwanza miongoni mwa majeshi yake ni pamoja na mimi. Na mimi nashukuru sana kukubalika na kupokelewa na Sheikh Ramadhani ambaye ni mudiri wetu. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ampe afya, tuzidi kunufaika naye.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu amuhifadhi Sheikh Mlewa, tuzidi kunufaika naye.
Amin. Amin.
Katibu mkuu Mwenyezi Mungu amuhifadhi.
Amin.
Lakini tunaye mbunge na tunaye mheshimiwa pale mwenyekiti, Mwenyezi Mungu ahifadhi.
Amin.
Na mzee wetu mwenyekiti kule, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya.
Amin.
Katibu amenipokea vizuri sana, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya.
Amin.
Tumekuwa marafiki kwa siku moja.
Amin.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran lak Sheikh wangu Sheikh Musabba Harun. Sallallahu ala.